Finally guys, the long long awaited day imefika. Sammy Kioko ameweza kukuwa discharged from Nairobi West Hospital, na ukiangalia mguu wake wa left utaona amewekwa kitu na pia kwa mbavu kuna vitu amewekwa. Ameenda nyumbani, we really thank God, ni kumaanisha anaendelea vizuri. Na bila kupoteza wakati guys, kuna post yenye amefanya pale. Watu wengi walikuwa wamegojea Sammy Kioko afanye maybe press conference ama maybe aite media awaelezee what transpired to this mpaka akajipata kwa hospitali, but he hasn't done that. So kwa post yake, ukienda pale kwa Facebook yake, ameweza kuandika kwa mtandao wake wa Facebook akisema, "I carried a voice that refused to stay silent, stepping into offices with hope and questions for the dream of many. Through interviews, pain, and attacks. I faced the unthinkable, yet never felt alone. The community, artists, leaders, youths, and ordinary citizens stood firm, filling the streets with prayers, demonstration, and unwavering support. In hospital and on crutches, every visit, every prayer, and every message became my strength. I walked out of the darkness not as a victim, but as a survivor, still standing, still speaking, and still believing in justice and unity. To everyone who stood by me, who prayed, who marched, who spoke up, thank you. Your love, support, and fight against impunity is what kept me going." Na bila kusahau na mtu mwenye alikuwa karibu na yeye kabisa, apart from Tom Daktari, apart from Nasra, kuna mtu alikuwa kila saa, kila dakika alikuwa karibu na Sammy Kioko ambaye anaitwa Douglas Shikwekwe. Kama sio Douglas Shikwekwe hatungejua mahali Sammy Kioko alipelekwa huko Athi River, akaenda akafinywa, akapelekwa wapi, akapelekwa Nairobi West. Na sasa wacheni nipee hawa watu maua yao wakiwa hai. Tom Daktari, pokea maua yako. Nasra, pokea maua yako. Na Shikwekwe, Douglas Shikwekwe, pokea maua yako. And guys, watu wengi wanasema Sammy Kioko hayuko kwa hiyo mix kwa sababu ati sistake ambaye ni Maureen aliweza kuitwa na Madam Governor akaenda pale kwa ofisi kwa nyumbani kwake, wakaweza kuongea, wakaweza kusolve. So people are like, "Hey, Sammy Kioko, wewe mulilipwa ama kulienda aje?" So people are requesting to know so that they can go back to the street kama ilikuwa PR ama ilikuwa nini. So watu wanauliza yani madam aliambia sister ya Sammy Kioko aje. Ukiangalia hapa nini comments mingi ni zile zinaulizwa, "Some of us never paid a visit but stood with you online." Kuna watu wengi sana ni lazima ulipwe jasho yako and not begging anyone, it's must. Ukiangalia watu wengi ni wale wanaulizwa ulilipwa? Did they pay you or yet? Stay strong Kioko, but impunity will come to end. Watu wengi wanataka kujua. Haya, huyu ni mtoto wa mtu surely aliteswa hivi akitetea haki yake. Wenye walimdhulumu wote msiwahi pata amani. Our hero, quick recovery. So guys, what do you think about it? What do you think? Unafikiria wakati ambao Maureen ni sistake Sammy Kioko. Unafikiria wakati ambao Maureen aliitwa, alilipwa pesa ama aliambiwa aje ama kulienda aje ama huyo madamu alitaka tu kunini kupozi kitu, yani kutuliza hii mambo ya street, mambo ya Gen Z kutokelezea kwa street, alafu maybe akatrick Maureen ambaye ni sister ya Sammy Kioko. Hayo, kuna mwingine anauliza, pole Kioko, ukikosa kulipwa tuambie, umelipwa ama bado?
Hakuna kitu inauma kama spending your money knowing that it will come with a profit, alafu unaambiwa zero your money plus profit unaimbililiwa zero your money plus profit zote zimezama juu ya mtu kudhulumu vijana wadogo. Sawa? Sisi maskini husema tunamwachia Mungu juu mwenye pesa angetafuta lawyer from Mombasa. Mhm. Haya. So, tunashukuru tu kwa sababu for once Sammy Kioko hakuuliwa, watu wangemuua, ni wanyama. But wakaona wamejulikana mahali wamempeleka huko Athi River, mahali walikuwa wanataka kumchinjia. Hmm? Kumbuka hata Sammy Kioko as we speak right now hawezi zaa kwa sababu walimfinya huko kabisa, walimfinya. Eh? When I see your pictures I become emotional. God will fight for you, Sammy. Kioko, wewe ni shujaa, get well soon. Everything happens for a reason. We thank God is faithful. Take heart, Sammy, everything will be best, even not good, best to you. Tom Daktari, congratulations. You showed up the friendship with Sammy from first until now. God bless you. Exactly. Sammy Kioko, sorry, Tom Daktari was there from the beginning to the end. Hata ukiangalia hiyo video vizuri, utaona yeye ndio amemtoa kwa hospitali. Those are friends to keep. Hmm? Aya, quick recovery, brother. Mm-hmm. Carried the same voice to Machakos, expressed our frustration to the concerned authorities, went back home and luckily hope was born in the following day. Mm. Lakini huyu Tom Daktari ni true friend bana. I've seen him ever since hii maneno ilianza kwenda mrama hadi saa hii, he never left you. Credit mwalimu. Pole sana daktari, it shall be well. Wasipolipa unataka turudi Macha tena when? Mm-hmm. Quick recovery, one day your kindness will turn to success. God prince pre, mm-hmm. So guys, naendelea na kuwasomea comments hapa. Nimefurahia kuona umeenda home. Pole sana our Kioko, mambo itakuwa sawa inshallah. God is good. Now update us on the payment plans. Eh? Freedom fighter. It shall be well, brother. Quick recovery. Nimefurahia kuona umeenda home. Pole sana our Kioko, mambo itakuwa sawa inshallah. Wewe kumbe ehe. Pole sana, Governor Wavinya is indeed one term. So guys, I can see a lot of comments, lakini mimi ile kitu yenye nitasema Sammy Kioko. Sorry guys, someone is trying to disturb me. Sorry. Okay guys, what I can say is Sammy Kioko kama hamjalipwa, Kenyans, not even Kamba community but Kenyans, netizens, they are waiting to hear from you. Uwaambie kama umelipwa ama hujalipwa. Wanasema you must get your right. So kama hamjalipwa, kama huyo madamu aliwatrick, museme, msiogope. It's like Sammy Kioko aliambiwa avoid media kabisa, avoid hizo mainterview zenye alikuwa anafanya before. Ni kama alitishiwa, we never know. So guys, let's pray for him akuwe sawa kabisa. Ni uchungu sana kuona mtu alikuwa mzima alafu anaturn kukua kiwete just because of fighting for his right, eh? So guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly don't forget to compare Tom Daktari maua yake na Nasra maua yake. The true definition of friendship. Bye bye for now. See you in the next video, my darlings.